Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi cha TEMEKE Wiki Hii. Utakuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Temeke apokea vifaa kutoka katika shirika la JSI linalodhaminiwa na USAID. Vifaa hivi ambavyo ilikuwa ni vifaa vya kuhifadhia nyaraka pamoja na baiskeli. Mapokezi yao yalifanyika katika ofisi za Halmashauri ya Manispaa Temeke.
Ni sio jukumu la serikali. Nyinyi mmechukua pati yenu. Mmechukua pati yenu JSI. Mmechukua pati yenu kama wadau katika kuchangia hili. Serikali peke yake haiwezi kufanya haya mambo. Naombeni tuendelee kufanya hivyo. Katika na sio kwa Temeke na katika maeneo mengine, kwa sababu watoto ni wa kwetu wote. Leo ni wa kwangu, kesho ni wa mwingine, hivyo hivyo. Na watoto wengine wanakuwa ni wehu tu. Nyumbani anakuta maisha yako vizuri tu, lakini anapata wenda wazimu, mwisho wa siku anakuwa mtoto wa mtaani. Kwa hiyo nadhani ili mmetimiza jukumu lenu ambao ni ibada pia. Sisi tunasema waumini tunasema hii ni ibada mmefanya. Mmefanya ibada kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo ni washukuru sana kwa hili mlilofanya. Na tuendelee kushirikiana tuweze kuwasaidia watoto kwa sababu ni wa kwetu. Waweze kuishi katika mazingira ambao wajifeel na wao kama ni Watanzania wanahitaji kuwa kuthaminiwa na kupata hii huduma ambao watu wengine wanapata.
Naye Bwana Elias Siki ambaye ni mmoja kutoka katika shirika la JSI alizungumza na TMC TV kuhusiana na vifaa hivi.
Sasa leo nimekuja hapa kukabidhi vitendea kazi kwa baadhi ya kata ambazo zina wasimamizi hao mashauri ya watoto. Tunajua kwamba yapo mahitaji mengi, lakini kwa leo tumeweza kuleta hivi tulivyovikabidhi hapa, ikiwa ni pamoja na steel file cabinet ambayo ni kwa ajili ya kuhifadhia nyaraka, tukitambua kwamba taaluma ya ustawi inazingatia sana usiri wa wateja ambao wanahudumiwa. Lakini pia tumeleta baiskeli ambazo tumemkabidhi mkurugenzi punde kidogo, ambapo hizi tunaamini pia zitarahisisha usafiri kwa wale ambao wanatoa mashauri ya huduma za mashauri ya watoto kule kwenye mitaa yetu. Kwa hivyo rai yetu kwa manispaa ya Temeke ni kutumia vifaa hivi vizuri kwa uchache wake, lakini tunaamini ime add value, sio sawa sana kutokuwepo kabisa. Kwa hivyo tungependa vitumike kwa makusudi yaliyokusudiwa, na huku tukiwashukuru sana wafadhili wetu USAID ambao wao ndio wametuwezesha kutekeleza programu hii. Temeke.
Mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva akutana na watendaji wa mitaa wa Halmashauri ya Manispaa Temeke katika ukumbi wa Idinyundo. Lengo la kukutana nao ni kuzungumza kuhusu maafa yatakayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Tuweke tahadhari ya pamoja. Na bahati nzuri ni kwamba tarehe 25 mwezi huu kuna barua ya rasmi imeandikwa ambayo inataka tuchukue tahadhari ambayo inahusu hali ya hizi mvua za vuli, tuwe na masika ambazo zitafuatana pamoja, tuwe na tahadhari nazo. Sasa ni moja itakuwa ni sehemu vile vile ya kuziba na ya kuangalia kwamba tunakwenda katika utaratibu wa kwamba maafa tunayazuia. Tunayazuiaje? Ndio sisi hapa itakaye tukazuia. Tunafanyaje? Ndio sisi itakaye tukafanya. Sasa
Halmashauri ya Manispaa Temeke imefanya kikao na wadau wa uzazi wa mpango TCI ndani ya Halmashauri ya Manispaa Temeke. Mratibu wa mradi ya afya na mtoto wa mkoa wa Dar es Salaam alizungumza na TMC TV kuhusu nia ya kuanzisha mradi huu.
Ni mratibu wa huduma afya uzazi na mtoto mkoa wa Dar es Salaam. Yeah, kwa siku ya leo tunafanya kikao na wadau wa mambo ya uzazi wa mpango, na umuhimu wa hichi kikao ni kwamba tunataka tuanzishe mradi kwa ajili ya kuwafikia wale watu ambao hawana kipato cha kutosha na wanapata ujauzito wa bila kutarajia. Kwa hiyo kikao hichi ndio kitakachofanya maamuzi makubwa ya kuweza kuwafikia wale wananchi na kuidhinisha matumizi ya hizo fedha, kwa sababu tumepata fedha kiasi kutoka kwa Melinda and Gates, lakini na sisi pia kama manispaa na mkoa tumechangia kiasi fulani. Huu mradi unaitwa the TCI, Tupange Pamoja. Kwa hiyo tupange pamoja maana yake sisi tunaweka hela kidogo na mdau pia anaweka pesa kidogo. Kwa hiyo tutakapomaliza hichi kikao tutaanza kufanya hizi kazi ambazo zitasaidia sana kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, lakini pia kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya kina mama wanahitaji uzazi wa mpango lakini hawawezi kuufikia.
Kwa hiyo katika mpango huu tutaweka kitu kinaitwa integrated, kwamba uzazi wa mpango tutatoa kuanzia mgonjwa anapoingia outpatient pale atapata, sio mpaka tena aende kwenye kituo labda aende unit ya RCH kwa ajili ya kupata hizi huduma. Hapana, atapata pia OPD, atapata kwenye outreach, atapata kila mahali atakapokuwa, itakuwa rahisi sisi kumfikia yeye akapata uzazi wa mpango na kuzuia mimba zisizokuwa zimetarajiwa.
Manispaa yetu ina tatizo, watumiaji wa huduma za uzazi wa mpango kiwango kiko chini, kimeshuka. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye njia mbalimbali, tunatoa huduma katika vituo, pia tunatakiwa tufanye huduma za mikoba kwenda kwenye camp tupate kuhamasisha na kutoa hizi huduma ili tuweze kuongeza kiwango cha uzazi wa mpango, kwa sababu uzazi wa mpango unapunguza vifo vya kina mama asilimia 44. Kwa hiyo tukifanya vizuri tunaweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito.
Halmashauri ya Manispaa Temeke imefanya mafunzo kwa maafisa afya kwa ajili ya kuelekeza mfumo za malipo ya POS.
Naitwa Soma Mangage, ni afisa TEHAMA manispaa ya Temeke. Leo hii tulikuwa tuna mwendelezo wa mafunzo ya POS kwa upande wa mabibi afya na mabwana afya kwa ajili ya kukusanya mapato katika manispaa yetu. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kutoa elimu kwa mabibi afya na mabwana afya ili waweze kukusanya mapato yao kiukamilifu.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Kwa niaba ya kitengo kizima cha TEHAMA, ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti, na kusihi usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika Facebook andika Temeke Manispaa, YouTube channel andika TMC TV, bila kusahau katika Blogspot andika manispaatemeke.blogspot.com.